Kama njia moja ya kukabiliana na ongezeko la magonjwa yasiyoambukizana, wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Nyeri kujitokeza na kupimwa mapema ili kuwapa madaktari muda mwafaka wa kutibu magonjwa hayo. Wito huu ulitolewa wakati wa utoaji wa huduma bila malipo kwa wakazi wa eneo bunge la Tetu, ambapo zaidi ya watu 3,000 walijitokeza kupimwa na kutibiwa. Kaunti ya Nyeri inaongoza nchini kwa idadi ya juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukizana, huku saratani, kisukari na shinikizo la damu yakiongoza kwenye orodha hiyo.
Acha niangalie zingine basi. Acha nikuangalie zingine.
If you can be able to be screening our people in advance for cancer, for BP, for blood sugars and all those types of things, it is easier to prevent than to treat.
Na kwa hivyo vile tungetaka kusema ni kwamba tunaona watu wetu watasaidika sana siku ya leo, kwa sababu najua wakati huu tuko katika hii kutoka NHIF mpaka kwenda kwa SHA, na kuna makelele na hitilafu kidogo kidogo, na sana sana ndizo zinafanya watu wetu wafurike hapa kwa wingi. Juu wengi wameenda kwa kutafuta usaidizi pale hospitalini, labda anaambiwa hajasajiliwa, anaambiwa authorization haitoki, anaambiwa hili na hili.
Bodi ya chai nchini TBK imetangaza mipango ya kuweka